Naam, ni time ya MastoryyaTown.
Kuna jamaa mmoja Dodoma pale anajifanya yeye usalama wa taifa. Anatembea na viongozi mbalimbali wa juu kwenye taifa letu, washikaji zake kama chawa wa viongozi.
Chawa. Chawa.
Kipindi hiki kweli?
Sasa kwa sababu chawa wa viongozi anatembea, unajua viongozi wa siku hizi hawa kisasa sana. Umeona wanapenda kukaa na wananchi. Hawajibani bani. Yaani sasa hivi ukitaka kuroll na Makonda, brother uko wapi? Anakuambia niko sehemu fulani.
Huyo.
Umemaliza shughuli zako za kazi, nimemaliza, njoo tunywe kahawa. Una basi anakuja, hana shida.
Piga naye story, yeah.
Umeona bwana? Sasa vile umekaa kaa naye, mara baada hapo umekaa sio Lukuvi, mara baada hawana shida viongozi wa sasa hivi. Umeelewa bwana? Basi tayari wewe unajifanya mimi usalama wa taifa kwa sababu gani? Kwa sababu si unaniona nakuwa hapo na wazee wazee hawa.
Ndio.
Sasa yule jamaa akawa na mchezo wa kupita kwa watu mbalimbali ambao wana nia ya kugombea nafasi tofauti tofauti. Anazungumza nao, anamwambia basi sikiliza. Wewe si unaona mimi nakuwa na jamaa yule? Wewe kata poroso, umeona bana, kata posho, mimi nitaongea na
Anapiga hela.
Mimi nitamaliza.
fulani, nitaongea na fulani, hii inafika kwa mzee, wewe unapita. Basi katika kufanya mambo yake hayo kule kule Dodoma kule.
Dodoma.
Dodoma kule.
Makaoni kabisa.
Akakutana na brother
Utende mahakamani.
Kamanda Muroto.
Aya.
Uso kwa uso, Kamanda Muroto, na si kama alimwambia usalama wa taifa Kamanda Muroto anatupigia mastori. Kamanda, ilikuwaje?
Huyu ni tapeli anajulikana kwa jina la Shabani Nyamuhanga Wisandara.
Ndio.
Anaishi eneo moja linaloitwa Medeli.
Sawa.
Mara nyingi huonekana kwenye engo tofauti na hasa kujifanya kwamba yuko karibu na viongozi wakuu kitaifa.
Sawa.
Anachokifanya ni kutisha baadhi ya watumishi au watu fulani wanaowania na nyadhifa kwenye vyama au maeneo mengine kwamba yuko karibu na viongozi. Kwa hiyo yuko tayari kuwasaidia ili aweze waandikiwe vizuri kwa ajili ya kupata sifa za kuweza kuwania kama ni nafasi ya cheo au kugombea mahali, kama yeye yuko tayari kuwasaidia. Kwa njia hiyo amekuwa akitumia njia hiyo kutapeli watu.
Ndio.
Angalau siku anakwenda, basi tukapata taarifa kwa wananchi wema, basi tukambana kwenye kona zetu maeneo ya Shoppers hapo mjini Dodoma.
Bwana. Kamanda Muroto, nasikia huyu bwana naye pia ulikutana naye. Muonekano wake uko jokoje? Hajakupiga huyu?
Sasa mtu unayemuona anasema yuko karibu na wakubwa na anaweza kafanya, unafikiri mavazi yake yakoje?
Smart.
Hiyo inaweza kukupa picha mwenyewe ukajua yukoje. Kwa hiyo lazima uonekane uko mahali, lazima uonekane mtanashati.
Ndio. Ndio.
Kila anayesikia ajifunze. Kujifunza ni jambo muhimu. Akifanya hayo yanayofanyika, ajue yuko mikononi mwa polisi. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo wale wote ambao wamepata jina hilo na waliwahi kutishwa au kuambiwa leta pesa, niko karibu na kiongozi fulani, rekodi zako zitakuwa nzuri, utaandikiwa vizuri, basi tunao kwa ajili kutoa taarifa ili tuweze kuendelea naye, lakini vinginevyo tunaendelea kumshikilia na mahojiano yako kazini.
wajitokeze, Bwana. Brother, mpeleke mahakamani huyo.
Huyu Miyeyusho.
Miyeyusho kweli kweli.
Kapteni, katika stori zako hapo unasoma soma, nimekusikia moja unasema kwamba whisky ni dawa, si ndio? Na tibu baadhi ya maradhi mwilini.
Alcohol kwa ujumla. Kilevi ni dawa, yani iwe kwenye kile kilevi kama kimewekwa kwenye bia au kwenye whisky au kwenye wine au kwenye pombe yote ambayo imetengenezwa kihalali.
Kilevi. Chochote kile, iwe bia, iwe whisky. Baadhi ya pia tafiti ambazo zimefanyika, wanasema pia bange nayo pia ni dawa.
Kuna watu wanasema hivyo.
Ndio. Yaani kule sasa hivi Marekani, bangi.
Ndio.
Zamani ulikuwa unakamatwa na bangi. Lakini sasa hivi kuna watu wana vibali.
Ndio.
Unaona kama vile unavyopanda maua kwenye poti. Sasa wenyewe wamepanda maua ni kwao.
Anakuwa na bustani ya bangi.
Yes. Mpaka kipindi fulani waskari walianza kucheka.
Shamba dogo hilo.
Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa analima zake, anayo hizo, yani kwenye bustani zake anayo kwa sababu ana kibali. Sasa jirani akamchongea kwa polisi, kapiga simu polisi kwamba huyu mama hapa, afu ni mbibi kabisa yani.
Kuna mtu analima bangi.
Kwa hiyo polisi walipokuja pale wakakuta ana kibali, wakaanza kucheka, akasema da, yani siku hizi bangi mtu analima ni fresh, tunaweza
Oh, ni zao kama
Mtu
tukamwacha kabisa na akaendelea.
mchicha
Snoop Dogg ana kibali kabisa cha kuuza bange.
na kuvuta.
Anavuta, anauza, wakina Wiz Khalifa wale wanauza bange.
Na kuvuta. Lakini wale wanaolima kwa nyumbani ni wale ambao yani fresh kama vile unavyotengeneza unavyolima nyanya yako. Kwa hiyo analima ya kwake ya kuvuta yeye.
Au mchicha. Kwa hiyo siku hizi chuma mboga imebadilika imekuwa chuma bangi.
Ndio.
Umeona bana? Sasa na tumeshuhudia mataifa kadhaa pia yakiendelea kuhalalisha Matumizi ya uvutaji wa bange.
Ndio.
Bwana.
Kwa vipi bwana? Kama South Africa.
Ndio.
Kwa vipi bwana?
Imepita hiyo.
Lakini kwetu bado. Kwetu bado ni tatizo. George jiangalie.
Na isiruhusiwe.
Kwetu tatizo bado.
Isiruhusiwe.
Sasa mimi na story leo kwenye Miyeyusho, na story ya washikaji zangu wawili hawa. Hawa jamaa bwana hawa. Mmoja mkali wa town, mdanta mdanta. Au bwana mmoja mtu wa kidogo madrasa kapita. Kwa hiyo Qur'an kidogo anaijua. Kasoma soma Qur'an kidogo. Sasa wenyewe kama kawaida watu wa kuchoma.
Do.
Watu wa vijiti.
Wanafuta bangi.
Unajua bange bwana ina majina mengi sana. Wengine wanaita kijiti, wengine sijui nyasi. Mimi nakumbuka wazazi wetu zamani walikuwa waiti bangi. Utasikia bange. Bange hizo zinamchanganya. Bange hizo yani mwisho kule kuna ngee.
Ndio.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo ni namna tu, namna kila mtu ambavyo anaitamka tamka. Sasa wale washikaji bwana walikuwa ni watu wa bange. Watu wa kujichoma. Sasa hapa tunakwenda kwenye athari sasa. Ndio maana nadhani ndio maana pia hata serikali yetu pia hairuhusu matumizi ya bange.
angalizo muhimu
Sababu muda mwingine nakupeleka, unatakiwa uende kulia yenyewe na kupeleka kushoto.
Ndio.
Basi hawa jamaa bwana kama kawaida kila jioni wanakutana, wanachoma, wanachoma, kila mtu anakula njia yake. Kila siku hivyo hivyo. Sasa yule mmoja yule mkali wa town yule, acha yule mshikaji ambaye amesoma soma Qur'ani kidogo, yule mwingine sasa mkali wa town. Ikawa kila kishavuta bange akirudi zake nyumbani kulala usiku, muda mkali ya night kali ile, anaanza kuona magari, malori, unajua malori yale makubwa yale. Malori yale yanaenda sio wanaenda Kongo, anaenda wapi Zambia, yale malori yale ya mizigo yale.
Yanampitia usoni.
Anaota anampitia hapa kichwani yani. Usoni hapa papa yanapita.
Yaani ndio barabara ya lami.
In fact sio barabara, yeye ni daraja.
Kama daraja, kila kilala yani.
Daraja.
Uso wake. Uso ni daraja.
Akafanya siku ya kwanza anaona malori yamempitia, anarudi anambia bwana, bwana mimi mbona nikilala bwana usiku naona malori yanapita. Siku ya pili ya tatu. Yule mshikaji wa Qur'ani yule akasema, wewe kuna kitu nitakufanyia, ngoja. Kweli bwana. Jamaa akachukua karatasi akaandika andika vitu vyake, akaambia shika hii karatasi ichomeke kwenye mto, lala. Kweli jamaa akachukua karatasi kwenye mto, kalala fresh. Siku ya kwanza malori hajapita wala nini. Siku ya pili malori hajapita. Siku ya tatu malori hajapita. Akaona ngoja, akaitoa ile karatasi akaiweka pembeni. Kaenda kachoma, karudi kalala, malori yamepita tena. Oh. Siku ya pili tena malori yamepita tena. Akaona ngoja kwanza. Kwani karatasi huyu kaandika nini? Mbona nikitoa hii malori hayapiti? Yaani nikiiweka malori nani hayapiti. Nikiitoa malori yanapita tena kichwani. Yaani kwenye paji la uso hapa. Sio kuifungua ile karatasi. Angalia kilichoandikwa kwenye ile karatasi. Ile karatasi kumbe imeandikwa no entry.
Kwa hiyo mlango uko umefungwa gate.
Karatasi imeandikwa no entry. Unaelewa bwana? Kwa hiyo kwa akili zake yule jamaa alikuwa
Tondokeni bwana, tondokeni.
Hatari wote. Lete bangi.
Huyu Miyeyusho.
Miyeyusho kweli kweli.